Tumai uko mutilibu kabisa kokote ambapo unaponisikiliza kupitia BONA. Kama uko Marekani, upo South Africa, uko Malawi, upo Mozambiki, upo Sweden, uko Dubai, basi tambua unaweza kutupata kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Nenda pale YouTube, andika Bonatv, then subscribe hapo, utapata taarifa zetu zote ambazo zinazokuwa zinatokea ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa mtoto wa superstar kutokea kwenye tasnia ya Bongo Movie, tunafahamu kwamba Kajala ni star ambaye ameweza kutamba kwa muda mrefu kidogo, mpaka hivi sasa bado anaendelea kutamba katika karia yake hiyo ya tasnia ya Bongo Movie. Ila Kajala aliweza kubahatika kupata mtoto na moja ya muandaaji wa muziki kutokea hapa nchini Tanzania anayejulikana kwa jina la P-Funk Majani. Sasa Majani na Kajala kipindi wapo kwenye mahusiano hapo way back kidogo, Mungu aliweza kuwajalia kupata mtoto na mtoto huyo alikuwa ni binti, then baadaye wakampa jina la kuitwa Paula. Akaendelea kukua kwenye maisha ya kawaida, lakini hivi sasa amekuwa binti ama amekuwa dada, yani Paula amekuwa, umeelewa eh? Kwa hiyo tunafahamu kwamba mtoto anapokuwa kwenye hatua za ukuaji kuna mengi ambayo anayoyapitia. Sasa Paula ameweza kuwa katika mahusiano na ameweza kuyaweka mahusiano yake hadharani. Tuliona kwa Rayvanny aliweza kuweka mahusiano yake hadharani na akasema kwamba hivi sasa niko na Vanny Boy, ndiye mtu ambaye ananipa furaha, na mkiniona nina majonzi kuhusiana na masuala ya mahusiano, basi tambueni Rayvanny ndo atakuwa amehusika kwa namna moja ama nyingine. Lakini the end of the day tukaona mapenzi yao hayakudumu muda mrefu, then penzi lile lika separate ama lika disappear. Sasa hivi sasa Paula amekuwa akituonesha kwamba ameweza kupata mtu mwingine ambaye anaufariji moyo wake, mtu ambaye amekuwa akimpatia furaha katika masuala ya mahusiano, mtu ambaye amemfanya awe na furaha muda wote, kijana anayejulikana kwa jina la Marioo, kijana kutokea tasnia ya muziki huu wa kizazi kipya. Sasa Marioo na Paula watu walikuwa wanasema ni kiki, lakini the end of the day Paula leo ameweza kuthibitisha kwamba ni kweli wao wapo kwenye mahusiano na tuwaache waendelee. Sasa Paula ameonyeshwa kama kutofurahishwa na baadhi ya maneno ya watu ambao wamekuwa wakizungumza. Kila mtu amekuwa akizungumza la kwake. Wengine wanasema kwamba mbona amekuwa ni mtoto ambaye ana maadili kwa namna moja ama nyingine. Kuna wengine wanasema kwamba anachokifanya sio kitu kizuri kwa sababu bado ni mtoto mdogo sana, kuyaweka mahusiano yake hadharani sio kitu kizuri. Kwa hiyo kila mtu amekuwa na ana lake na ambalo analolizungumza. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, mtoto huyo wa star ambaye anajulikana kwa jina la Paula, ila ukienda kule Instagram anajiita kwamba The Real Paula Kajala. Kwa hiyo unaweza kama bado huja search account yake ama hauifahamu, account yake inajulikana kwa jina la The Real Paula Kajala. Kwa hiyo aliweza kuyaandika mengi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram huko Insta story. Kwanza aliweka ujumbe ambao unasomeka hivi: ifike mahali mheshimu maisha yangu. Binafsi nina haki ya kuwa na mtu nimpendaye kama watoto zenu au ndugu zenu au nyinyi wenyewe mnavyofanya. Tofauti yenu nyinyi mnafanya gizani, mimi nimewaonyesha. Umeona, huo ndio ulikuwa ujumbe wa kwanza. Then akaendelea akaweka ujumbe mwingine ulikuwa unasomeka hivi: wengine ni mama zangu, mnayaongea kwa hasira vitu ambavyo sio vya ukweli. Natumia lugha nyepesi sana, achaneni na maisha yangu. Nilimpenda wa kwanza nikawatambulisha, tukaachana. Mlikuwa mnatakaje nisidate tena au ni date kisirisiri? Pambaneni na maisha ya watoto wenu, achaneni na maisha yangu. Akaendelea kuandika Paula, mlikuwa mnataka mnione sina furaha, kila siku nalia kwa sababu nimeachana na mtu. Sorry to disappoint you. Mungu hawezi kuwasikiliza nyinyi kila siku kwa kuniombea mabaya. Nina furaha na amani na ninamshukuru Mungu kwa kunikutanisha na huyu niliye naye sasa. Mniache niishi kwa amani, mnitoe kwenye midomo yenu. Hata nikiharibikiwa nyie inawahusu nini? Kwa sababu hakuna hata mmoja anayenisaidia mpaka hapa nilipo. Achaneni na mimi. Focus na maisha yenu, maisha yangu yanawasumbua na hakuna cha maana mtakachokipata kwa kuniongelea mimi vibaya. Kwa hiyo huu ni baadhi tu ya jumbe ambazo Paula aliziweka kwenye ukurasa wake wa Instagram huko Insta story, akiwa anatoa somo kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimfuatilia maisha yake, na anasema hata hapa alipofika hakuna mtu yeyote ambaye anamsaidia kwa lolote katika hawa baadhi ya watu ambao wamekuwa wanamsema. Na anasema hivi, kuna wengine wanafanya na watoto zao pia wanafanya, ndugu zao wanafanya kile ambacho yeye anakifanya, ila tu kwa sababu yeye ameamua kuyaweka hadharani ndio maana watu wengi wamekuwa wakimzungumzia vibaya, ila wao wanafanya kisirisiri ndio maana hawajulikani. Na akafikia tu akasema hata pia kuna baadhi ya mama zake, sasa sielewi ni rafiki wa mama zake ameweza kuwa mention hivyo au ni mama zake gani ambao ameweza kuwazungumzia hapa. Kwa hiyo Paula ameweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea. Baadhi ya watu wamekuwa wakimsema vibaya, wakiwa wanamshutumu kwa kile ambacho anakifanya, na anasema kwamba Paula anasema kwamba walitaka yeye asidate tena baada ya kuachana na Rayvanny, au walitakaje, au adate kisirisiri. Sasa hizo mambo yeye za kisirisiri ndo haziwezi. Yeye anapenda kuweka vitu hadharani na kumweka mpenzi wake hadharani, hata watu wengine ambao wanataka labda kumnyatia hivi waogope kwa namna moja ama nyingine. Sasa unalipi la kuniambia ama una comment gani kutokana na hiki ambacho mtoto wa star wa Kajala anayejulikana kwa jina la Paula ameweza kuandika mengi sana? Wewe una comment gani? Weka comment yako pale YouTube, lakini usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe ili mradi uwe wa kwanza kupozipata taarifa zetu. Tufollow kule kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote pia tunajulikana kama Bonatv. Ni Tevida Mswahili, ukiniita Mswazi on the MRC na kuwa VAD zaidi. Hayo ndio ya Paula wa Kajala. Wewe una lipi la kuniambia?